Acha kuzunguka zunguka, we ni malaya.
Kofi ulionipiga ni asilimia 0.1 kwa asilimia 100 ya maumivu ulionipa katika moyo wangu. Sina haja ya kunyanyua mkono wangu kukurudishia wewe.
Kama ningejua upendo wangu kwako itakuwa ni kisu kikubwa kinachochoma moyo wangu, nisingethubutu kukupenda.
Sioni kosa langu juu ya hizo lawama zako juu yangu, kwa sababu sijakulazimisha unipende, ila ni kielele cha moyo wako.
Kwa nini uliruhusu nikupende wakati hautakuwa tayari kuwa na mimi?
Fight of love, fight of love, fight of love, fight of love.
Wewe jiheshimu.
Kuwa mpole mama, nimekuleta hapa tuenjoy. Shida nini?
Wewe uliniambia unatafuta mtu wa kula naye pesa zako, hukuniambia kuwa unataka mtu wa kumshikashika. Koma wewe, mimi sio parachichi. Sokoni kila mtu anashikashika, sawa?
Sasa usichokielewa hapo ni nini? Umekuwa mtoto mdogo.
Kumbe wewe mshenzi. Kama pesa ulionitumia nitakurudishia, na kuanzia leo fanya kama hujawahi kuniona.
Hiyo pesa weka nayo, ila ningependa kuanzia sasa uanze kunifikiria na ujue kwamba kuna mtu anakupenda vibaya.
Maya, bado unanipenda? Matatizo yapo na huwa hayakwepeki. Tunachotakiwa ni kujifunza kupitia matatizo tunayoyapata.
Yaani nimeibiwa kila kitu changu, hela, simu, vyote vilikuwa ndani ya pocha wamechukua.
Sina kikubwa cha kukusaidia, lakini na kiasi kidogo hapa kwenye simu yangu. Tuongozane tukitoe, kinaweza kikakusaidia.
I was waiting oh so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong.
Nimegundua anafaa kuwa wako
And don't share.
na itakuwa hivyo daima.
Hush now, I see a light in the sky. Oh, it's all blinding me. I can't.
Acha kuzunguka zunguka, we ni malaya.
Fight of love, fight of love.
Mpenzi wangu, yaani sasa napitia wakati mgumu sana. Nimefukuzwa kazi ambayo ilikuwa inaniweka mjini, ila kama mwanaume nitapambana kila kitu kukiweka sawa.
Msikilize Vine, unajua ni kiasi gani nilikuwa nampenda Ken, na hatimaye Mungu amejibu maombi yangu. Ken amenikubalia, hivyo usinichukulie tena kama mpenzi wako. Bye.
Da. Yaani mwanangu wewe unazingua sana. Yaani wewe umepata bahati ya kupenda na mtoto mzuri kama yule, lakini wewe unachezea bahati kama hiyo. Yaani ningekuwa ni mimi nimepata hiyo bahati, sijui ningekuwaje yani mwanangu.
Hivi mwanangu, una mada nyingine ya kuzungumzia tofauti na hiyo?
Mimi nisingefanya utani kama unaofanya wewe bwana. Nitamwachaje mtoto mzuri kama yule?
Nisikilize bwana, twende bwana tukamalize ile kazi, achana na hizo habari.
Maya, Ken hana muda na wewe. Natamani ningepata nafasi ya Ken, ningekupenda sana Maya. Maya, jaribu kunielewa basi. Nakupenda mwenzio Maya. Nakuahidi, ukikubali kuwa na mimi, sitokubali kuliona chozi lako hata siku moja.
Muda mwingine natamani sema hapana, ila haiwezekani. Haya mapenzi siyawezi ya kupigana.
Unaonekana huna furaha. Unaweza ukaniambia tatizo ni nini? Mimi nipo tayari kufanya chochote kwa yoyote atakaye kukosesha furaha. Unaweza ukaniambia mama?
Ukishajua aliyenikosesha furaha utafanya nini?
Atajuta kukuumiza, kwa maana nitamkamata, nitamfinyanga kama andazi la jelo, kisha nitamtengua kila kiungo cha mwili wake. Hapo vipi mama?
Huyo mtu aliyeniumiza ni wewe uliyegombana na mtu ninayempenda, mpaka sasa ananiona kama malaya.
Wewe si ndio uliyethibitisha kwamba unanipenda mbele yake?
Najuta kufanya vile. Laiti ningejua itakuwa ngumu Ken kunielewa, nisingefanya vile.
Kwa nini unakuwa kigeugeu? Haujui kama unaniumiza hisia zangu?
Asmo. Asmo. Rafiki yangu, mbona kufungua mlango masaa mawili, shida nini?
Kikubwa cha mno, zingatia kilichokileta chuo. Tu focus na masomo sana. Unajua kule nyumbani wazazi wako na wazazi wangu jinsi wanavyoheshimiana. Kuwa makini sana, kwa maana ukiteleza hata kidogo nitaonekana nimeshindwa kuwa kama kaka kwako.
Mnafahamiana au?
Usinishike, niache tena. Kuanzia leo tusijuane, koma.
Andika kwenye moyo wako kwamba nakupenda sana. Wewe ni wangu na mimi ni wako, sikuachi kamwe.
Naomba usiambie chochote wazazi wangu kunihusu mimi. Ken, tutawasiliana.